Hamjambo wapenzi wakereketwa na vigogo wa lugha ya Kiswahili. Karibuni tena katika Bahari ya Kiswahili ambapo kwa leo nataka nizungumzie uainishaji wa sauti za konsonanti. Mwanzo kabisa nieleze maana ya sauti za konsonanti. Konsonanti ni sauti ambazo tunapozitamka hewa huwa inazuiliwa na ala mbalimbali za kutamkia. Tunavyo vigezo vitatu vya kuainisha konsonanti za Kiswahili. Kigezo cha kwanza ni sehemu ya kutamkia. Kigezo cha pili ni jinsi ya kutamka. Tatu ni kuwepo au kutokuwepo kwa mguno wa sauti. Aidha tunasema mrindimo, msepetuko au mtetemeko wa kanda za sauti. Kwa kuangazia jinsi ya kutamka konsonanti, tuna aina mbalimbali za konsonanti. Kwa kuangazia kigezo hiki, tuna moja, sauti za vipasuo au vizuiwa. Tunapotamka vipasuo ni kwamba hewa huwa inabanwa kabisa na ala za kutamkia, kisha zile hala zinaachana kwa ghafla na kuachilia hewa kuweza kutoka kwa njia ya mpasuko. Sauti hizi ni pamoja na pa, ba, ka, ga, ta, da na vile vile ja. Aina ya pili ya konsonanti kwa kuzingatia kigezo cha jinsi ya kutamka ni vikwaruzo. Vile vile sauti hizi unapozitamka hewa huwa inazuiliwa kabisa na zile hala za kutamkia. Kisha hala za kutamkia zinaachana polepole na kuacha hewa itoke polepole huku ikikwaruzana na hala za kutamkia. Sauti hizi ni pamoja na sa, tuna za, tuna dha, tuna da, tuna fa, tuna va, tuna sha na kadhalika. Tatu, tuna sauti za likwidi au vilainisho. Sauti hizi ni mbili. Tuna kitambaza ambacho ni la, vile vile tuna kimadende ambacho ni ra. Aina ya nne ni nazali au ving'ong'o. Sauti hizi huwa ni nne. Tuna ma, tuna na, tuna nya na tuna ng'a. Ni kwamba kiasi kikubwa cha hewa unapotamka nazali huwa kinapita kwenye pua. Aina ya tano tuna viyeyusho au tunasema ni nusu irabu. Sauti hizi ni mbili, tuna wa na vile vile tuna ya. Mwisho kabisa tuna sauti ambazo tunasema ni vizuiwa kwamizo. Kizuiwa kwamizo ni kimoja ambacho ni cha. Ni kwamba kina sifa ya kuwa kipasuo na vile vile kuwa kikwaruzo. Asante, nikitumai kwamba nimeweza kufaa kuweza kuainisha sauti za Kiswahili kwa kuzingatia kigezo cha jinsi ya kutamka. Asante.